On the corner.
Poa, unaendelea kuenjoy life, au sio? Mimi jina langu ni SUMA PhD, yani Suma PhD. Ukinifollow kwenye Instagram pale utakuwa umetisha zaidi. Na hii hapa ni Cheni Online TV. Mpenzi mtazamaji, leo niko katika jengo la Yanga hapa Jangwani kujadili mchezo wa leo ambao unaenda kupigika pale mida saa 10 Taifa. So usisahau ni kati ya Yanga na Simba Sports Club.
Mchezo leo
Hapa niko Jangwani katika mjengo makao makuu kabisa ya Yanga. So tuende tukapiga story na wapenzi wa mpira wa soka hawa wana Yanga kama mnavyoona hapa. Wanazungumzia nini juu ya mechi ya leo ambayo inaenda kupigika pale kwenye mida ya saa 10? Sijui nikianza na nani hapo. Mambo vipi mzee?
Yeah, fresh na vipi?
Kama kawaida vipi?
Ah, namshukuru Mungu.
Kwa majina?
Naitwa Jumaa Samuel.
Wewe leo unaelezaje mchezo wa leo na zile zana zinazosadikika kwamba mvua ikinyesha basi mnauawa? Unasemaje vizuri?
Mimi naona ni maongezi tu ya kawaida kama matambo tu mashabiki, lakini sisi tumejipanga kuhakikisha tunaondoka na pointi tatu muhimu katika uwanja wa Taifa.
Okay. Mzee, niambie bora vipi baba?
Fresh kabisa.
Kama kawaida. Unaelezaje mchezo wa leo? Unaonaje goli la leo litakuwaje pale Makeni pale Jangwani sio?
Mimi nazungumzia mechi ya leo kati ya Simba na Yanga. Yani sisi wana Yanga tunaichukulia hii mechi kama ya ndanda tu. Yani mechi ya kawaida sana kwetu yani.
Chama siara bwana.
Yani mechi iliyotusumbua kichwa taifa pale kwa mechi na Stand.
Serious?
Simba ni timu yani ya kawaida. Kwanza si watoto wetu wale. Sisi ni baba. Yani kama Adamu alianza akazaliwa afu akafuata wengine. Tumeanza kuzaliwa sisi Yanga Afrika wakafuata wao.
Wewe unazungumziaje ile swala ambalo linasemekana kwamba mvua ikinyesha basi Simba inashinda? Wewe unalichukuliaje ile swala?
Blaza, nakupa kumbukumbu. Unajua ndugu zetu washabiki wa Simba huwa wepesi wa kusahau. Mvua inanyesha Taifa, uwanja tunaufungua hapo mechi ya kwanza ya Simba na Yanga. Nani alishinda? Waulize swali hilo. Mwalala anaweka goli pale na mvua inamwagika uwanjani. Haya mambo ya kizamani, wacheze mpira, waache tambo za kishamba. Tucheze mpira.
Swala zima la uchawi, wewe unaamini kwenye mpira kuna uchawi?
Mambo ya mpira kuna uchawi? Yapo.
Simba wanasema Simba wanaloga, sio?
Wale wanga kwelikweli mwana. Ila kuna issue moja na labda tuseme hivi. Swala la uchawi unajua nayo ni imani. Ushanielewa? Watu wanaloga kweli lakini ni imani. Ukiingiza ndani ya nafsi utafungwa. Lakini ukiamini mpira ni science. Science ina mambo mengi.
Inaonekana msimu huu kikosi chenu kinaonekana hakiko sawa na Simba wanajivunia sana kwamba wana wachezaji mapro na wamefanya usajili kuliko nyinyi, sio? Unalizungumziaje?
Swala la kuwa na wachezaji kutokuwa na kikosi kipana kwa Yanga Afrika si kweli. Mpaka sasa hivi tuna pointi ngapi na wao wana pointi ngapi? Au uone pale kina Fei wanachokifanya uwanjani.
Ni toto.
Fei toto hatari yule mtoto. Kuna Eric Makambo mbele pale. Unamwonaje Ibrahim Ajibu Kadabla? Ana assist 5 ndani ya mechi ngapi? Mechi 4, assist 5. Hatari baba. Hata Messi ana assist hizo.
Umetisha sana, ngoja tuambie kwa brother hapa. Brother, mambo vipi? Mambo vipi?
Safi bwana, kwema.
Kwema, kwa majina?
Mimi naitwa Zaharani Saidi.
Okay, hebu nikupe nafasi ya kutamba juu ya timu yako yani. Hebu lete matambo juu ya timu yako Yanga, na leo mnaenda kushinda ngapi uwanjani?
Tunaenda kushinda sio chini ya goli 3.
Nani anaweka kimiani hizo tatu?
Mrisho Ngassa, Makambo kama kawaida, Tambwe anamalizia shughuli.
Wewe unazungumziaje ile swala ambalo linasema kwa mvua ikinyesha nyie mnafungwa?
Hilo siliamini moja kwa moja mimi mpaka leo. Kwa sababu kwanza hata majira yenyewe yamebadilika sana sasa hivi. Kwa hiyo hizo yani hayo ni maneno tu yanayozungumzwa, lakini na uhakika kabisa kwamba mpira leo utakuwa mzuri, mapema tu watalala wale jamaa.
Okay, asante.
Sijimalize, mimi nizungumze tu ule ukweli. Lazima nitambe kwa sababu mimi timu yangu iko vizuri. Na katika timu ambayo ilidharaulika sana, hakuna timu iliyodharaulika kama Yanga. Tumecheza michezo minne yote tumepata pointi 3. Mimi nakwenda uwanjani naenda kuchukua pointi 3 muhimu, japo nakwambia mpira dakika 90.
Kagere mnamkabidhi nani?
Beki, kila beki ana majukumu yake. Kagere atakaa na beki. Kuna Dante, kuna Bwana mwenye nyumba Jordani, kuna Gadiel Michael Mbaga, kuna yule mtoto anamuita Boxer.
Wewe unaamini uchawi kwenye mpira?
Naamini sana, tena sana zaidi ya sana.
Yanga inaloga, sio?
Mechi hizi kuloga lazima, mimi nizungumze ule ukweli. Mechi hizi kuloga yani lazima, nizungumze ule ukweli.
Wewe hata na wao watakuwa wameloga, sio?
Ndio maana tunakwambia sisi tunafanya hivi na wao watafanya hivi. Atakaye nani leo ndio anachukua pointi 3 muhimu.
Lakini leo mvua hamna, mvua hamna leo. Unasemaje?
Mimi nakwambia mvua ilikuwepo na tukawapiga 2 pale Taifa. Mvua ilinyesha asubuhi, ikanyesha na mchana na nikawapiga 2 Taifa. Sasa swala la mvua kunyesha au kutonyesha ni imani tu hizo.
Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Cheni Online TV, leo ni siku maalum kabisa ambapo inaenda kupigika Kariakoo Derby. Hapa nazungumzia Simba na Yanga. Ni siku ya leo ambapo mchezo unaenda kupigika pale Taifa, na hapa Niko makao makuu ya Simba, tuko Kariakoo hapa, niko na wadau ambao wana chochote cha kuzungumzia juu ya mechi ya leo. Eh bwana brother, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kwa majina?
Naitwa Dunia Rashidi.
Okay, wewe leo mchezo wa leo unauzungumziaje leo? Mnaenda kushinda ngapi?
Leo tunaweza kashinda goli 3 kutokana na aina ya timu tulionayo. Cha kwanza tunajiamini, tuna confidence nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kuna matokeo hayo tukiangalia kila mchezaji wa Simba ana uwezo wa hali ya juu na anajua jinsi gani anavyoitumikia klabu ya Simba kutokana na professional tulionao.
Wewe unazungumziaje ile sera ambayo nyewe mvua ikinyesha ndo mnashinda? Leo tunaona jua kali, unategemea nini uwanjani?
Dalili ya mvua ni mawingu, tunaamini hilo, lakini mvua inaweza isipige kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Ila sisi watani zetu tunawaambia leo tunawachapa kwa sababu sisi tuko sawa, tuna makocha wenye uwezo mkubwa, wachezaji wetu tukiangalia mmoja baada ya mmoja wana uwezo mkubwa uwanjani tofauti na watani zetu Yanga.
Okay, leo mnaenda kushinda mechi, amini goli ngapi leo uwanjani?
Wewe.
Mpira mimi naamini leo ni goli 2.
Na nani nani na nani?
Siwezi kusema nani na nani, ila nasema hivi ni goli 2. Wewe amini hivyo kwamba ni goli 2. Hatumwachi salama yule mtu. Hatumwachi salama.
Unaamini uchawi?
Kwa mila mimi naamini kwa sababu mimi kwanza mimi mwenyewe kwa nini siamini? Na mambo hayo yapo na kama nayafanya yanaonekana, kwa nini siamini? Mimi naamini.
Haina noma mzee baba, mambo vipi?
Kama kawaida mzee.
Kwa majina?
Hassan Salum naitwa mwanachama wa Wekundu wa Taifa. Mimi sina pressure na Yanga. Yaani leo mimi naenda kumbatua tu. Yaani hatuna matatizo wala nini sababu Yanga ni wa kwetu. Siku zote na siku ya leo imefika ili tumchinjilie mbali. Kama kawaida tunamchinja afu atarudi zake matopeni kule.
Wewe mimi nasikia nyie mpaka mvua ikinyesha ndo mnapata ushindi.
Kwani wewe mvua hujaiona jana imenyesha nusu dazeni, kwa hiyo dazeni imebaki ya kumchinja Yanga.
Kwa hiyo ni aina ya uchawi ambao mnatumia, sio?
Yapo hata hao wachawi, kwani Morogoro alifuatanishwa kibaki Jangwani kwao hapa.
Leo goli ngapi tutegemee leo?
Yaani kuanzia 3 kuendelea mbele.
Kagere anaingia.
Hilo halina mjadala. Kagere Boko hayuko. Ila Kagere lazima wafunge Kichuya kama kawaida, mtaalamu wa Yanga. Kwa hiyo hapo kuna imani logo, sisi tunawachinjia.
Umebeti?
Nimebeti tunawafunga, si hatuna wasiwasi, tunawafunga Yanga leo bila matatizo.
Weka bei gani?
Hela nyingi tu, hiyo siri yangu naenda kusherea na mke wangu tukishafunga Yanga na tunawafunga. Kwa vyovyote vile Yanga tunawafunga.
Mchezo wa leo bwana, kwa kweli Simba ina advantage kutokana na wachezaji waliokuwa nao, maprofessional wengi, uwezo mkubwa. Kwa sababu mpira, kwa mimi ninavyoelewa mpira ni dakika 90. Kwa hiyo hata mimi ninakaa na dakika 90 ndio maamuzi.
Lakini hauna asilimia kujipa asilimia ya kushinda.
Asilimia kama nilivyokuambia hapo awali, advantage Simba ina kama 80-20 tunamwachia Yanga asilimia. Naombea dua timu yangu ipate ushindi leo hii tufurahi.
Ni ngapi?
Kama dakika 2 zinatosha. Ila zikiwa nyingi zaidi nitafurahi zaidi yani.
Wewe unaonekana hujabeti mzee, una wasiwasi.
Hai bwana, kweli hiyo sijabeti, lakini nataka ushindi wa timu yangu.
Leo mna
Leo nategemea tupige 15.
ngapi?
15.
Goli 15.
15.
Kitokeo umefungwa wewe 15.
Nafunga sina jinsi. Sina jinsi.
Unaenda uwanjani.
Nitaenda uwanjani nategemea.
Umetisha sana. Asante sana. Haya ni makao makuu ya klabu ya Simba na hayo ndo yalikuwa maneno ya wadau ambao leo wanaenda kumenyeka pale uwanjani Taifa. Mechi kati ya Simba na Yanga. Mimi hapa SUMA PhD, yani Suma PhD, na hii hapa ni on the corner. Kwenye kamera tulikuwa naye Kipwaki, ndo